Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, Mwana HAS-BLLION, nina imani ya kwamba wewe ni mzima wa afya na maisha mengine pia yanaendelea. Of course, ninayo habari ambayo sio njema hata kidogo, habari ya msiba ambayo nimeipokea dakika chache tu ambazo zimepita, habari ya moja kati ya watu maarufu duniani kote kuweza kumpoteza baba yake mzazi. Nikitaja jina la Bill Gates, nadhani hakuna asiyeweza kulikumbuka hilo jina, lakini pia ninaposema Bill Gates, moja kwa moja mawazo yaliyo wengi wanaenda kwa bilionea ambaye ameongoza duniani kote kwa miaka mingi sana kabla kuja kupinduliwa kwa mwaka 2020 mara baada ya bilionea mwingine pia kuweza kushika hatamu ya kuwa bilionea namba 1 duniani kote. Sasa unaambiwa baba mzazi na Bill Gates ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la William Henry Gates amefariki dunia akiwa na umri wa miaka ipatayo 94. Chanzo cha kifo chake bado hakijawekwa wazi, lakini pia kuhusiana na namna ambavyo familia inaweza kutoa taarifa kwa undani zaidi kuhusiana na kifo chake, bado taarifa haijatolewa kwa undani zaidi. Ningetamani nikufahamishe mambo machache kuhusiana na babake mzazi na Bill Gates ili uweze kumfahamu kwa kila ambacho labda huenda ulikuwa ukifahamu kuhusiana na maisha yake. Unapomzungumzia baba mzazi na Bill Gates, yani William Henry Gates wa pili, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliweza kuanzisha foundation ambayo Bill Gates pamoja na Melinda wameifanya iwe foundation kubwa. Yeye ni sehemu mojawapo ya wale ambao waliweza kuianzisha hiyo foundation, na ilikuwa inafahamika kwa jina la Bill and Melinda Gates, ambayo ilikuwa ni foundation iliyokuwa inatoa misaada mingi sana duniani kote, ambapo mpaka sasa hivi ninavyozungumza hivi, hiyo foundation bado inaendelea ikisimamiwa chini ya usimamizi wa Bill Gates pamoja na mke wake ambaye pia amekuwa ni nguzo kubwa sana kwenye uendeshaji wa hiyo taasisi. Kwa sasa hivi familia imeshindwa kuweza kuitoa taarifa kwa undani zaidi kuhusiana na kifo cha baba yao, ama tunaweza tukasema mzazi wa Bill Gates ama baba mkwe kwa upande wa Melinda pamoja na babu kwa upande wa wajukuu ambao wamewaacha, kuhusiana na chanzo ambacho kimesababisha kifo chake. Mimi niko tayari kukuinform baadhi ya vitu ambavyo huenda ukawa hauvifahamu kabisa kuhusiana na maisha yake ambayo alikuwa nayo before. Mwana HAS-BLLION, katika kuhakikisha kwamba hii taarifa ninakupasha kwa undani zaidi, imenibidi niweze kupita kwenye tovuti mbalimbali za Kimarekani, lakini pia nimepata airtime ya kuweza kupita kwenye tovuti mbalimbali kutokea Bongo ili niweze kuipata taarifa hii kwa undani zaidi na niweze kuisogeza kwa kuwe Mwana HAS-BLLION ambaye umekuwa tune in live kupitia HBTV. Sasa kwa kwanza naomba nianze na tovuti hii ambayo imeandikwa hivi, nitakuwa nakusomea kwa lugha ya Kiswahili. William Gates, yani William Henry Gates wa pili, ambaye ni baba mzazi wa Bill Gates, yaani mvumbuzi wa Microsoft, amefariki dunia siku ya Jumatatu Septemba 14, 2020 akiwa na umri wa miaka 94. Sote tumekuwa na muda mrefu kutafakari juu ya jinsi gani tulivyo na bahati ya kuwa na mtu huyu wa kushangaza maishani mwetu kwa miaka mingi sana sana sana. Hiyo ni kauli ambayo imeandikwa na Bill Gates mwenyewe ambaye ndiye mfiwa mara baada ya babake kuweza kufariki. Bill Gates yeye ameandika ujumbe ambao unasema kwamba sote tumekuwa na muda mrefu wa kutafakari juu ya jinsi gani tulivyo na bahati ya kuwa na mtu huyu wa kushangaza maishani mwetu kwa miaka mingi sana. Amefariki akiwa na umri wa miaka ipatayo 94. Lakini nikwambie tu ya kwamba Will Gates dies, wamesema ni Will Gates dies at 94, na amedai ya kwamba wamefariki kulingana na taarifa ambayo kwa mara ya kwanza ilitolewa na jarida la Hamodia.com, inaitwa hamoda.com, hamodia.com. Lakini pia tovuti hii iliendelea kwa kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi: Mzee Gates alikuwa mwanajeshi mstaafu na mwanzilishi mshirikishi ama mshiriki wa Seto Law Firm, na hii ni kwa mjibu wa wasifu wake. Lakini pia Bill Gates amesema kuwa baba yake alikuwa na mchango mkubwa kwenye ushauri na uanzilishaji wa shirika la misaada ambalo limekuwa na lengo kuu la Gates tangu alipoacha kuendesha Microsoft. Nikwambia kwamba tokea babake ameachana na masuala ya kuendesha Microsoft kushirikiana na Bill Gates, babake ndiye ambaye aliweza kuja na wazo la Bill Gates kuweza kuanzisha kampuni ambayo itakuwa inatoa misaada duniani kote, ambayo hiyo kampuni kwa sasa hivi tunaifahamu kwa jina la Bill and Melinda, ambalo limekuwa likifanya kazi ya kutoa misaada duniani kote. Lakini pia waliweza kuendelea kwa kuandika kuwa Bill and Melinda Gates Foundation isingekuwa hivi hii leo kama pasingekuwepo baba yake mzazi. Na Bill Gates amesema kwamba Bill and Gates Foundation won't be here like how it is if my daddy won't be within. Lakini amesema pia maneno hayo Bill Gates ambaye kwa sasa hivi ni mwenyekiti mwenza alipoanzisha kampuni hiyo mnamo mwaka 2000. Hivi ndivyo ambavyo pia wameweza kuandika. Mara kadhaa watu walikuwa wakimuuliza baba yangu kama yeye ndiye alikuwa Bill Gates halisi. Ukweli ni kwamba alikuwa kila kitu ninachojaribu kuwa. Hata hivyo, familia ya bilionea huyo haijatoa chanzo cha kifo chake, lakini imesema mzee Bill Gates alikuwa ni dhaifu kiafya. Na kwa upande wa bilionea Bill Gates ambaye kwa sasa hivi ana umri wa miaka ipatayo 64, nikukumbushe tu ya kwamba baba yake amefariki akiwa na umri wa miaka ipatayo 94. Kwa hiyo Bill Gates alipatikana miaka 30 ya baba yake, yani baba yake akiwa na umri wa miaka 29, maybe alifanikisha kuweza kumfanya mama Bill Gates kuweza kupata ujauzito, na kwenye miaka ambayo babake alikuwa anatimiza 30, Bill Gates akawa ndo amezaliwa. Unaambiwa bilionea Bill Gates ambaye kwa sasa hivi ana umri huo wa miaka 64 anashika nafasi ya pili duniani kwa watu wenye mkwanja mrefu zaidi, na hii ni kwa mujibu wa jarida la Forbes Net Worth ambalo limeweza kutoa kwamba Bill Gates ana jumla ama ana kiasi cha pesa kipatacho bilioni 98 za Kimarekani. Naomba nirudie. Ana jumla pesa zipatazo bilioni 98 za Kimarekani, wakati tajiri namba moja kwa sasa hivi ambaye anafahamika kwa jina la Jeff Bezos naye pia ana utajiri upatao dola bilioni 113 akiwa na umri upatao miaka 56. Bill Gates amemchapa bilionea namba moja duniani kwa zaidi ya umri upatao miaka 8, kwa sababu kwa sasa hivi Jeff Bezos ana umri wa miaka ipatayo 56 na kwa upande wa bilionea Bill Gates ana umri wa miaka ipatayo 64. Nadhani mwana HAS-BLLION ambao umetune in kwa ajili ya kuipata hii taarifa tayari imekuwa straight na nimeshaitoa kwa upande wako, nadhani pia utakuwa umeipata. Kwa hiyo hiyo ndio taarifa ambayo imenifikia right now ya kwamba babake mzazi na bilionea Bill Gates amefariki dunia akiwa na umri wa miaka ipatayo 94.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.